This is Channels Television's breaking news.
Manemba nelo nindida kavili na iyo historia yetu nane tulota kumalila, yani vene vashema do fainali. Mulo jamaa mwalota mwatumilidie yake mpaka naja shingumi shake. Kenkuwa mundielewa sana sana historia itandi, shipande shitandi, na shibidi mwigulia dao kiumakini sana. Mwashi nelo ni patumalila, yani fainali mwana tangale vene tukumalila katika kwa shipande asha na historia yetu ai ya utajiri. Jamaa Amedi mwashi mwapatile utajiri mpaka naja shingumi shake, napata ajali yake ya muligali mpaka kupela. Wambone manemba kukomenti tu na kungusigili na munashumbi video kenga avi apa bidi muloshana nyamani shota kutangalika nkati. Mwatu wanji tunkwinjipa namene tukaona tukamwona munu watumanyite tunkwinjipanga kumwelo dyanga nakati wewe witu wene tulota kupana di support ya kupana di like vinu viendelee. Haya manemba tuki tuendelee na kuigulia historia yetu mpaka pa mwisho.
Kama hivyo vinakutoa jasho. Ona sasa mafanikio yako, ulichokihitaji umekipata, si ndio? Nikamwambia bila shaka mkuu. Sasa fanya uje Dar tukupe sheria zetu. Nikamwambia sawa mkuu, kwa hiyo hizi hela naweza kuzitumia? Unaweza kuzitumia, ila sasa mfano unatoka hapo unaenda kununua gari, jamii itakuchukuliaje? Maswali yatakuwa ni mengi, ndio maana nataka uje huku. Then tutakupa muda wa kutumia hizo pesa na muda wote utakaoweza kuzihitaji utazipata. Chukua kiasi kidogo, nyingine utazikuta huku. Kusema kweli nilipagawa. Ilikuwa ni mihela ya kutosha kwenye kitanda, zimepangwa vibunda, alafu zote ni mpya mpya. Nilichukua vibunda viwili, kimoja nikampa mama, kila kibunda kilikuwa kina shilingi 100,000, zilizobaki zikapotea. Nikamwambia sasa mama, nakuachia kiasi hiki cha pesa, mimi narudi Dar, tutawasiliana. Mama hakunijibu kitu chochote zaidi tu alikuwa analia tu. Moyoni nilikuwa naumia, ila sikuwa na namna ya kuweza kufanya jambo lolote. Majirani hawakujua kinachoendelea, walijua tu mama analia tu kwa sababu ya kifo cha mwanae ambaye ni mdogo wangu, bila kujua kuna siri nzito sana iliyopo ndani yake. Dar es Salaam nilifika kwa Lameck na alinipokea kwa bashasha sana. Akaniambia, Hamedi karibu sana bwana, karibu. Nikamwambia asante, habari za siku ndugu yangu? Njema, tunaona mambo moto sana. Ulichokitaka umekipata, sasa kula maisha. Nikasema sidhani kama nitakuwa na furaha katika maisha kwa hiki nilichokifanya. Acha kuwa na moyo mwepesi wewe kama mtoto wa kike bwana. Kaza wewe mtoto wa kiume. Nikamwambia ni rahisi kusema hivyo, ila ndani ya mwezi mmoja nimetoa roho za watu wa muhimu sana. Nimemuua baba kwa mikono yangu, leo nimemuua mdogo wangu. Ishakuwa hivyo, sahau, wewe angalia mbele. Lameki alinitia moyo. Alinitia moyo mgumu sana ndani ya kifua changu, japo moyoni nilikuwa naumia, ila nikikumbuka naenda kuwa bilionea nilifurahi sana na nikajikuta nayasahau yote. Mimi sioni kama kuna cha kupoteza hapa. Twende kwa Mr. Nasoro ukakabidhiwe wanachama. Kweli tukaondoka mpaka kwa yule father. Kama kawaida yake alikuwa yuko mazoezini. Akamwambia mkuu, akasema vijana wangu karibuni sana. Na kweli alitukaribisha vizuri, tukaingia kwenye chumba kimoja. Ndani kulikuwa kuna mishumaa na nguo nyeupe na nyeusi, kulikuwa kuna picha nyingi tu za ishara za nguvu za giza. Akaniambia sasa Amedi, kwanza nikupe hongera kwa hili ulilofanya, ni jambo kubwa sana lililoweza kubadilisha maisha yako. Nikamwambia asante sana. Sasa katika chama chetu kuna sheria na taratibu zake ambazo zinatakiwa zifuatwe. Ukizikosea itakuweka hatarini, na ukizifata vile inavyotakiwa utaenjoy maisha tena sana. Nikamwambia sawa mkuu. Hii ni chata la ishara yako ambayo utatumia kwenye matumizi yako yote. Na maanisha ukihitaji pesa una haja ya kwenda bank, Utaweka ishara hii, hela zitakuja. Yani utaamlisha tu yani. Hii ndio remote control yako. Nilipewa cheni yenye ishara yenye herufi H pamoja na M, zilikuwa zimebebana, alafu katikati kulikuwa kuna picha ya mnyama simba. Kwa hiyo nikitaji tu labda pesa, naweka tu ishara ya kwanza H kwa vidole vyangu, kitu chochote nitakachoweza kutaka nitatumia hiyo alama. Akaniambia kingine, utakiwi kuweza kusaidia ndugu yoyote katika familia yako zaidi ya mamako mzazi tu, sio baba mdogo wala mjomba. Ukifanya hivyo utakuwa umevunja sheria na utapewa adhabu na mamako. Utakiwi kumpa hela zaidi tu, utampa vitu tu, chochote atakachohitaji utampatia, ila sio pesa. Na hautolala kwenye kitanda, maradhi yako yatakuwa kwenye jeneza yanayobeba maiti ndani. Utawekewa vitambaa vyeupe, yani sanda. Saidia kila anayekuomba msaada, ila usije ukaitoa hii siri. Na mamako pia atakapojaribu kutoa hii siri atakufa, na wewe utapata adhabu kali sana. Alimaliza hivyo. Moyoni nikawaza, sasa kama silali kwenye kitanda nitakuwa na raha gani za kuwa tajiri kutokana na kwenye kile chumba yule mzee aliweza kunipa pete zenye chata langu na akaniambia nivae. Wakati tunaondoka, ile father Mr. Nasoro akatuita, akaniambia, Amedy, hapo ulipo unaweza kupata kiasi chochote cha pesa, ila usiwe na papala. Anza kidogo kidogo ili watu wasiwe na mashaka na mafanikio yako. Tafuta kitu ambacho kitakupa umaarufu, mfano biashara, kilimo, ufugaji, kipaji chako, chochote kile ambacho watu watajua hiko ndicho kilichokutoa kimaisha. Lameki, wewe unamjua, utampa maelekezo mwenzako. Kweli tuliondoka nyumbani kwa yule mzee tukaenda mpaka kwa Lameki. Ilibidi muulize Lameki, nikamwambia hivi, unanishauri nianze na kitu gani kaka? Nilimuuliza Lameki, Lameki akanyamaza kwa muda kisha akatafakari akanijibu, sikiliza, mimi naona uanze na ufugaji wa kuku, au unaonaje kwa upande wako? Nikasema kivipi yani? Swali zuri sana. Wewe nenda kijijini, nunua eneo, kisha jenga mabanda ya kuku ya kisasa, then anzisha ufugaji wa kuku. Hii itatosha kabisa kukupa umaarufu sana. Nikasema basi jambo zuri, jambo zuri sana. Hiyo tukaipitisha, lakini mara simu ya Lameck ikaita. Oh, Mr. Nasoro anapiga simu, sijui kuna kitu gani kipya. Ilibidi sasa Lameck apokee ile simu, akasema naam mkuu. Bila shaka upo hapo nyumbani kwako. Ndio mkuu, nipo na Hamedi hapo. Huyo ndo na shida naye. Nakuja sasa hivi, kuna masharti nimepewa na wakuu nimpatie. Kweli Lameki aliweza kunipatia ile taarifa kwamba Mr. Nasoro anahitaji kuweza kukutana na mimi, kuna masharti mengine amepewa. Nilipata hofu juu ya hayo masharti mapya. Niliwaza itakuwa ni masharti gani tena? Lakini muda sio mwingi Mr. Nasoro aliweza kufika. Oh, vijana wangu, unaona mmetulia. Tukasema ya mkuu, karibu. Okay, mimi nimeshakaribia. Sasa hapa kuna jambo jingine kuhusu Amedy. Mimi ikabidi niulize jambo gani hilo mkuu? Hapo nikiwa nina pressure sana. Akaniambia hata usijali, kuna masharti nimepewa au maagizo. Kwanza mdogo wako hajafa, yuko hai, ila hawezi kuonekana na watu wa kawaida. Ile nayo kusema kweli ilinishtua zaidi. Nikamuuliza kivipi mkuu, wakati kwa macho yangu nilishuhudia nikimzika Hasma na mikono yangu ilimtia Hasma ndani ya mwanandani. Yule mzee akacheka sana, akacheka sana, akasema unaonekana bado sana mgeni wewe, huyajui haya mambo. Unadhani kila anayezikwa amekufa? Wengine wanazika migomba tu. Akamwambia migomba? Kivipi?
Hii dunia ina mambo mengi sana. Unahitaji nguvu za ziada ili kuweza kuyafahamu yote hayo. Kuna waliopewa uwezo na Mungu kuona vitu ndani zaidi ya macho ya nyama. Utakuja kugundua mengi sana. Ila sasa hivi tambue kwamba mdogo wako yupo na utaishi naye kwenye nyumba yako. Aisee, kusema kweli niliamini kwamba kuna mambo mengi sana siyafahamu kwenye hii dunia. Na kwa vile nilikuwa bado ni kijana mdogo sikufahamu mengi kwenye hii dunia. Aliendelea kuongea, akaniambia, sikiliza. Mdogo wako utaishi naye nyumbani kwako. Kwa ufanye jitihada ununue nyumba ya kuishi haraka iwezekanavyo ili tukupe mzigo wako. Na hautaweza kuruhusiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke yoyote. Mke wako atakuwa ni mdogo wako. Kila utapoweza kumwingilia thamani yako itapanda na utajiri wako utaongezeka. Na nikutoe tu hofu, mdogo wako hajielewi wala hana fahamu yoyote. Kiufupi ni zezeta. Kwa hiyo utamuogesha, utamfulia nguo zake, utambadilisha nguo na utamlisha pia. Ndugu msikilizaji, yaani usione watu wana utajiri, wana magari, majumba makubwa, ukatamani yale maisha. Unajua kila mmoja na siri kwa yale ambayo yanayepitia. Kikubwa mimi nakushauri tu ridhika na kile ulicho nacho. Mungu akipenda kukupa mafanikio utapata. Omba Mungu sana, pambana sana, ila usitamani maisha ya mtu mwingine kwa sababu hujui siri ya yale maisha yake. Kiukweli sikuwa na jinsi zaidi tu kukubali kila watakachoweza kuniambia, japo ilikuwa ni ngumu sana. Kuna muda niliwaza sana, sasa hawa wanapata raha gani kama kuna masharti namna hii? Ila Lamek, kwa nini wananipa masharti magumu hivi? Kweli nitakuwa na ujasiri gani kumwona mdogo wangu ni zezeta alafu eti ndio mke wangu? Akaniambia, Hamedi, kama nilivyokuambia mwanzo, maisha yana siri kubwa sana. Utajiri wenye raha ni ule unaotoka kwa Mungu. Ila hizi njia za kuforce hizi kuna mambo mengi sana. Nikamwambia, kwa hiyo hata wewe pia una masharti magumu kama ya kwangu? Naweza nikasema wewe una afadhali kaka. Unakumbuka tulivyoenda kwenye msiba babako nyumbani? Ndio nakumbuka. Bila shaka unakumbuka mama aliniomba hela akanunue mboga, nikamwambia sina. Ya, yote nakumbuka. Ahmedi, unakumbuka ulioniuliza kwa nini nafanya vile? Ila niliweza kukusaidia wewe na mamako, ila kiukweli nilikudanganya. Nilikudanganya. Unadhani kwa nini njiani nilisimamisha gari nikaenda kulia baada ya kuniuliza lile swali? Hapana, sijajua. Jibu ni kwamba mimi siruhusiwi kusaidia familia yangu. Sio kaka, sio mama, sio mjomba. Hivi unadhani wale wazazi wangu unapenda waishi maisha yale? Sipendi, ila ndo masharti yangu yanasema hivyo. Sisi tumezaliwa watoto hao watano. Leo niko peke yangu, ndugu zangu wote nimeshawatanguliza mbele zake. Na mwezi ujao naenda kumtoa sadaka babangu. Alimalizia Lameki kauli ambayo ilinishtua sana. Muda huo Lameki alikuwa analia huku akawa anafuta machozi. Aisee, sikutegemea kile alichokuwa amekizungumza Lameki. Hapo ndipo nikapata majibu kwa nini alimnyima mamake hela wakati alikuwa na uwezo wa kumpa zaidi hata ile aliyokuwa ameiomba. Lameki aliendelea kunisimulia kwa kuniambia kwamba Hemedi, shukuru sana umepewa nafasi ya kumsaidia mama na kumfanya aishi maisha anayoyataka, ila nimekosa kama ulichopewa wewe. Hivi unadhani ni maumivu kiasi gani kuona wazazi wangu wanapitia shida alafu mimi nakula bata tu mjini, nabadili magari na wanawake, wakati wazazi wangu wanakula mlo mmoja tena ugali na majani ya mboga ya kuchemsha tu.
Mpaka kufika hapo Lameki akanyamaza. Alikuwa akinihadisia story yake huku akawa analia. Alifuta machozi huku akaendelea kunipa yaliyo nyuma ya maisha yake. Akaendelea kuniambia, ndugu yangu, mimi sharti nililopewa mwanzo ili nipate utajiri nilitakiwa kufanya mapenzi na mwili wa mwanamke uliozikwa siku 3 nyuma, tena awe ni hajazaa. Nilipata mwili ambao umeanza kuoza, unanuka, hata hiyo sehemu yake ya siri ilikuwa imesharibika, ila niliingiza ume wangu, na baada ya hapo nilimtoa kakangu Jonas kafara na nilishiriki kuinywa damu yake. Na ni kila baada ya miezi 7 natoa mtu kafara. Sasa hivi kila baada ya siku 7 naenda mochwari kushiriki tendo na maiti ya kike. Mpaka kufika hapo nikasema bora ya mimi. Nikaanza mipango ya kutumia pesa kwa pale Dar es Salaam. Watu walikuwa hawanijui, ila ilikuwa ni rahisi sana kula bata. Hakuna ambaye ningesemaje? Hakuna ambaye angeuliza pesa nimetoa wapi, kwa sababu walikuwa hawanijui. Na kule Uswahilini nilihama, sasa nipo kwa matajiri wenzangu. Nilipanga nirudi kule kijijini kwetu nikanunue eneo kubwa, nimjengee mama mjengo wa maana, alafu nimnunulie kuku wa mayai wa kutosha tu. Tufute ile kumbukumbu mbaya. Nilinunua nyumba ya maana maeneo ya Chamanzi, nikanunua gari ambalo ndo hili nimepata nalo ajali hapa. Usiku wa ile siku nilionunua ile nyumba, walikuja Lamek na Mr. Nasoro, wakaniambia kwamba nitenge chumba kimoja kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yangu ya siri, na tulifanya hivyo. Mr. Nasoro akaweka ishara, likatokea jeneza. Sio haya wanayotumia haya mnayojua nyinyi wanaotumia watu kuzika, hapana. Lilikuwa jeneza la tofauti kabisa. Ndani ya jeneza lile kulikuwa kuna vitambaa vyeupe na shuka kubwa jeusi limewekwa juu ya lile jeneza. Mr. Nasoro akaniambia, Hemedi, hiki ndicho kitanda chako na ili shuka ni shuka yako. Haturuhusiwi kulala kitandani hata siku moja. Aliniambia Mr. Nasoro huku anaweka tena ile alama yake. Alitokea Hasma. Nilishtuka, sikuamini kama nitakuja kumuona tena mdogo wangu. Akaniambia, huyu mdogo wako ndiye atakayekuwa mke wako. Umtafutie chumba chake, atalala kwenye kitanda. Ukitaka kushiriki naye tendo utafanya naye kwenye kitanda chake. Ukimaliza utaondoka. Kama nilivyokuambia mwanzo, jukumu la usafi la huyu ni la kwako. Hatakiwi kuwa mchafu, na wewe ni marufuku kuwa na mwanamke mwingine, na utabidi usubiri ndani ya siku 7 ndio uanze kushiriki naye tendo. Alimaliza hivyo, kisha akaweka tena ile ishara yake. Ikatokea mishumaa mingi sana kwenye kile chumba, alafu taa ya mule ndani ikaungua. Akaniambia, na hii mishumaa ndio taa yako, haitozima wala haitoisha, ni marufuku kuwasha taa wala tochi ndani ya kichumba. Baada ya kunikabidhi kila kitu, waliweza kuondoka zao, wakaniacha na mtihani wangu. Nilikuwa naogopa sana, nilimwangalia sana mdogo wangu Hasma. Alikuwa hajitambui wala haelewi chochote. Kila nilichomwongelesha hakunijibu, yani alikuwa ni kama mdoli tu. Roho ilikuwa inaniuma sana. Ila sikuwa na jinsi, nikamchukua Hasma nikampeleka mpaka kwenye chumba kimoja hivi nikamlaza. Kila nilichokuwa na muamrisha ndicho alichokuwa anafanya. Nikamlaza kisha nikatoka nikaenda chumbani kwangu. Nilikuwa naogopa sana kulala mule ndani, ila ilinilazimu kufanya hivyo. Nikaingia ndani ya jeneza nikalala. Nilikuja kushtuka asubuhi. Sikuamini kama nililala salama tena peke yangu, ila ndio ilikuwa hivyo. Tangia niondoke nyumbani Tanga nilivyomwacha mama, sikumpata tena kwenye simu. Kila nilipopiga simu yake haikuwa hewani. Nikaelekea chumbani kwa Hasma nikamkuta bado amelala, nikamwamsha ili niweze kumwogesha. Hapo sikuambiwa nakula nini, simu yangu ikaita na namba ilikuwa ni ngeni, nikapokea. Halo. Nikaambia naongea na nani? Niliuliza baada ya kusikia sauti ya mwanamke.
Akasema unaongea na mamako. Nikasema mama, shikamoo mamangu, mbona ulikuwa upatikani, nini tatizo? Akasema nisikilize kwa makini Hemedi, wewe ni mwanangu na itabaki kuwa hivyo. Nashukuru kwa kila kitu na siwezi kukulaumu kwa sababu nilishindwa kukutengenezea maisha mazuri kama mzazi. Hiyo ndo njia ulioamua kutumia ili upate mafanikio, uishi vizuri wewe na kizazi chako. Roho yangu inaniuma sana Hemedi kuona mwanangu wa kumzaa ametumia mwili wangu, umemuua mdogo wako ili upate utajiri. Mimi nimeshakusamea hapa duniani na hela, pia sina deni na wewe. Ila nachotaka kukwambia Hemedi, mimi siwezi kutumia pesa zako wala mali zako. Siwezi kutumia pesa ambazo najua zimepatikana kwa njia ya haramu. Baada ya hapo, simu hii hautonipata tena na wala usijisumbue kunitafuta. Nyumba na hela zako mlizonipatia siwezi kuzitumia. Nitatafuta halali ya Mungu atakaweza kunijalia. Bora nile shida nizalilike, najua ni kudra za Allah, kuliko kula raha ambazo zitamkela Mwenyezi Mungu. Nakupenda sana mwanangu na ninakutakia maisha mema. Ukipata bahati ya kusikia taarifa ya kifo changu, njoo nizike, ila usipopata basi haikupangwa unizike. Kwa heri. Nikamwambia lakini mama, kabla hata sijaongea nilichotaka kuongea, simu iliweza kukatwa. Nikajaribu kupiga ila haikuwa hewani. Nilipagawa. Maneno ya mama yalipita kwenye masikio yangu yakaenda kukaa kwenye ubongo, nikijisikia, yani nilijisikia vibaya sana ndani ya moyo. Nilihisi maumivu makali sana. Mwili pia uliishiwa nguvu. Nilikaa kwenye kochi nikawaza mno moyoni. Sasa ipi faida ya kuwa na mali hizi? Faida yake ni nini? Nimepambana nipate utajiri ili nisaidie familia yangu, nimsaidie mamangu. Leo hii mama anasema hawezi kutumia pesa. Mdogo wangu ndo huyu kawa zezeta hapa. Wacha niende Tanga nikamalize na mamangu. Sikutaka kuweza kuchelewesha muda, nikaingia ndani ya gari yangu tayari kwa kuja Tanga, na nilipofika getini wale watu wanne wanaovaa nguo nyeusi wakanitokea mbele. Ilibidi nishtuke niwasikilize wanasemaje. Wale watu wakaniambia, Hemedi usiende, hairisha hiyo safari yako, kama mamako hataki kutumia mali zetu achana naye. Nikasema hapana, siwezi, yule ni mamangu, yule ndo kila kitu kwangu. Wale watu wakaniambia ukienda huko utaenda kufa na hutorudi tena. Nikamwambia bora nife ila kuishi bila mamangu siwezi. Kama ni mali zenu chukueni, ila naombeni tu mniachie mamangu. Kiukweli sikutaka kuwasikiliza. Niliingia ndani ya gari kisha nikaanza safari. Njiani nilipigiwa simu na Mr. Nasoro, nikamwambia na mkuu. Akaniambia kwa nini unapinga kauli zetu? Nikamwambia mkuu, nilifanya kila mlichotaka, ila kwa hili mimi sitoweza. Siwezi kukana mbali na mamangu. Siwezi kumpoteza mamangu. Siwezi kuona mamangu anateseka, mimi nakula raha. Namfuata mamangu. Sikutaka kumuelewa hata mkuu, nikachapa mwendo, mara simu ya Lamek ikaingia, nikapokea. Nikamwambia Lamek nakusikiliza. Akaniambia Hemedi, unajiingiza kwenye matatizo, hutofika hata kwa mamako, watakuua. Nikasema wacha nife. Nisamee sana Lamek. Kweli nilipenda utajiri ila mamangu nampenda zaidi. Ni bora nife nisione mamangu anavyoteseka kuliko kuishi alafu mamangu anateseka. Hemedi akaniambia okay, kwa heri kaka. Nasikitika sana na kupoteza rafiki yangu. Nisamee sana, mimi ndo chanzo cha wewe kukukuta haya. Alisema hivyo Lamek, lakini mimi nilikata simu nikaendelea na safari. Nilipofika maeneo ya hapo nyuma, kichwa kilianza kuniuma, nikahisi kizunguzungu. Kufika pale watu wanne waliweza kunitokea mbele ya gari, wakatanda njiani. Hapo ndipo nilipopoteza mwelekeo na kupata hii ajali. Kwa hiyo sina dakika nyingi za kuishi, ila mwambieni tu mamangu anisamehe sana. Sikupenda kumfanyia yale nilomfanyia. Sikupenda kumuua mdogo wangu Hasma, ila ni changamoto tu za maisha ndugu zangu. Haya maisha yana siri nzito sana. Usishangae una ndugu yako ila hasaidii familia, hata ukimwomba shilingi 1000 au 10,000 akupi, usimlaumu, hujui chanzo cha utajiri wake. Ila nisamehe sana mamangu. Najua ukinisamehe wewe, najua hata Mungu pia naye atanisamehe. Naam. Jamaa alimaliza kusimulia kisa chake na pale pale alipoteza maisha. Kila aliyekuwa anamsikiliza kisa kile alikuwa na huzuni. Kwa wale wenye moyo laini walijikuta wanalia. Askari wakachukua mwili wa yule kijana, wakachukua na lile gari wakaondoka naye, wakiahidi ya kwamba kumtafuta mama yake ili waweze kumpatia ujumbe wake.
Yeah, manemba.
Ningwona mundipata ushana shi. Mwashi mwayenjangilile historia kutandi mpaka shipandi sha mbili. Mundigwa uti vitangaleke. Manemba, utajili wo wakulota wakumilikia unava mwaudikidiki. Amunavone mala wa Musa daima vangushuma di flat line, mala nangu lota nguvi kenga kwale nyani, mala shora wakaba, nangu lota kukenga, unamanye shishavapiti vanao. Suki wako nkulota uvi kenga naye. Aulula. Undiona mashilito vampe jamaa. Vamwolidya alana anyoke, numbuge pele. Mala alana numbuge anyoke apele. Suki na akubaliti kulana anyoke. Na mpopo lola, anyoke andilidilanga mali. Andiuka. Na jamaa pading'ano alota ampate anyoke. Sitajili kuodo mene sitajili shado kuva shinkunogwa mwi. Sitajili wako loli kanyilidi, yani upate angalau yuyo upata yo. Kwa upata se, ulima shibaluga upata se, upata ngapi? Liziki na yoyo nyangu na liziki, yani unaloti wako upate shitajili sha faster faster. Mazala lake ni ala. Ndigwe manemba. Ine ningusikitika paka nangu. Na mukapagwa mmavangu ni kenga nangu, amunalote. Ila akapagwa ije kukuva na ntima wo. Atandedye akaona shana. Mali andipata. Animmyaa. Anyoke andilala nao, numbuge andipela. Shipashe shakwa shapatile. Na vamwolidya andalala na nkongo junji atenda najo numbuge. Wapi na wapi? Kujuka sha ufaidi mali nyamani. Amunalote manemba. Kujanga twikala mumo twikalila, amwako ukalima shibaluga upata se, auna linyonge. Shipato shakwako shosho unalazimishi kupata. Mazala lake ni ala. Asante manemba kwa kuigwilila story yetu mpaka patuka na wikila apa. Konenga mundielewa, mundipata ushana shi umwa Amedy. Mwapatili utajili mpaka nelo napela.
This is Channels Television's breaking news.